Au nani yule jamani?
Rais wa Yanga.
Rais wa Yanga anaitwa nani?
Engineer Hersi.
Engineer Hersi. Engineer Hersi ambaye ni rais wa Yanga, mimi sio mwana Yanga wala mwana Simba, mimi kwa ufupi mimi michezo sijui.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wangu watazamaji wa chaneli zetu pendwa, tuna chaneli nyingi kidogo leo. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu na ardhi, kwa kunijalia afya na kuendelea kunipigania uzima tele. Wako watu saizi wako Muhimbili, wengine wanaingizwa mochwari, wengine wako theater, wengine roho ndo zinatoka, lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu atujalia kutupa afya bila gharama yoyote wala kutoa pesa. Tumshukuru. Kabla sijasema nianze, nimekuwa nikiulizwa maswali mengi na watu ambao kazi yao ni majungu na fitna. Unajua umaskini ukizidi kwa mtu unapoteza hata mwelekeo wa maisha. Yaani njaa ikitoka tumboni ukiweka kichwani unapoteza mwelekeo wa maisha. Kazi yako ni kufuatilia watu tu basi. Badala ya kuangalia maisha yako na watoto wako na mkeo, kazi yako kutukana watu mitandaoni haikusaidii kitu. Haikusaidii kitu. Wala mimi kusema mimi sio Chadema sio dhambi. Na wewe kusema Chadema sio dhambi. Kama unavyoona uhuru wako wewe wa kujinafasi kwamba wewe sio CCM ni Chadema, mimi sio Chadema, mimi ni Mtanzania, lakini dini yangu, vitabu vyangu vinaniamuru kuheshimu mamlaka. Na naishukuru serikali yangu ndio iliyonitawala mimi toka ninazaliwa, nimekuta serikali ya CCM. Mimi sio mwana CCM, lakini nasema ukweli, nimekuta serikali hii ndio imenifanya mimi nisome shule, niwe Muislamu, nifanye kazi ya Mungu. Mambo yote ni serikali. Hata wewe unaichukia ni hiyo hiyo serikali ndio imekufikisha hapo. Sasa wengi wamekuwa wakinibomoa kupitia mafuta haya, wamekosa hoja. Sasa labda kabla sijasema mengine yanayostahili, na nina mambo leo mazito, mnisikilize. Mafuta haya ndugu zangu, hii ni zeti zeituni inatoka Palestina. Naomba muisikilize vizuri. Leo wamekuja kina mama hapa na mtoto wao kutoka Paris, Ufaransa. Yule mama ni raia wa Burundi. Nazo picha zao humu unaweza ukaziona, lakini si vizuri kuwarusha. Tuwahifadhi na tuwastiri. Huyu mama amekuja anasema wao ukoo wao wote wote wote, kuna ule uchawi wa ukoo, uchawi wa familia. Mnalogwa familia yote, inaingia migogoro, haina maelewano, haina yani mambo hayaendi kila unalolifanya. Brother, mafuta haya ni shilingi 20,000 tu. Unaweza ukatumia chupa moja, chupa mbili, chupa tatu mpaka chupa tano. Inategemea tatizo limekuathiri vipi. Sasa mimi napatikana Magomeni Kagera. Ukifika Oilcom, hiyo Oilcom ya Magomeni, ukitoka Mwembechai kituo kinachofuata utanipata. Namba zangu za simu ni hizo hapo, 0756 36 19 06. Na vile vile watu wa Ulaya, watu wa nje ya Tanzania tunawatumia kwa DHL. Ndio tumia. Na wale watu wenye matatizo ya pressure, nikikupa mafuta haya na dawa yangu ya pressure, wallahi biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, uwe Muislamu uwe sio Muislamu, unapona. Sasa wewe baki kutukana, umemponesha nani? Wewe una njaa, shehe, unaiona hii sura ya njaa kweli? Hii sura ina njaa. Shehe, labda nikwambie mimi sio bitozi. Mimi naishi kadiri Mungu anavyotaka niishi. Siishi ninavyotaka mimi. Yaani Mungu akitaka mimi nile muogo nishindie kipande cha muogo, nakubali. Yaani ukiniona uwezo ukajua kama mimi na njaa. Mimi maisha yoyote Mungu anaonikadiria nasema alhamdulillah. Lolote analoletea Mungu na analoninyima Mungu, yeye ndio mwenye kunipangia mimi maisha, sio wewe. Kwa hiyo mimi sibabaiki na dunia, mimi nababaika sana na akhera. Ila ungeniambia unakwenda motoni kwa dalili hii, kwa kweli ningeamanika sana. Lakini ukiniambia una njaa ya dunia, mimi na njaa ya pepo ya Mungu. Akhera huko ndio nataka nifike, na ndio maana nasema kweli. Na kwa dini ya Mungu, ni Mungu ni shahidi. Kila anayechukua mafuta ya lazima arudi. Kila anayechukua kwenda kujaribu lazima arudi. Watu wa nje tunatumia kwa DHL, watu wa mikoani tunatuma kwa basi, unatuma pesa tunakutumia. Watu wa Dar es Salaam tunamtoa mtu jini bule, kisomo bule, analipia mafuta shilingi 20,000. Sasa labda kabla sijaenda kuzungumza watu wa hovyo wanaojiingiza kwenye siasa ili kutumia umaarufu wa dini, Nitazungumza kidogo kwamba husda inaharibu maisha ya watu. Watu wabaya sana wanaharibu watu husda. Husda ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili kijicho, yani roho mbaya, kisokolokwinyo. Hii ndio sifa ya binadamu. Wanadamu wote tumeumbwa hivyo, lakini kinachotakiwa kuizidi nafsi yako matamanio, ile nafsi la awama, tunaambiwa nafsi la awama. Kwenye dini, siasa utaiweza? Siasa inataka watu, unajua siasa ina generation. Kama vile ukiangalia ukoo wa Mzee Mwinyi, baba alikuwa mwanasiasa na mtoto mwanasiasa, na ana uwezo yule rais wa Zanzibar. Sasa wewe unataka kujiingiza kwenye siasa hiyo yote tamaa. Kwenye dini ametafuta namna ya kuwapiga hela, ameshindwa. Anaamua sasa akimbie kwenye siasa, anajua kwenye siasa ndio kwenye hela za bure. Msikubali CCM kuweka vibaraka kama hawa. Niwaambie tu ukweli kwamba yule rais wa Yanga anaitwa nani yule? Ni rais wa Yanga au nani yule jamani?
Rais wa Yanga
Rais wa Yanga anaitwa nani?
Engineer Hersi.
Engineer Hersi. Engineer Hersi ambaye ni rais wa Yanga, mimi sio mwana Yanga wala mwana Simba, mimi kwa ufupi mimi michezo sijui. Lakini nasema huyu ni mtu, ni kijana mwenye uwezo, kaweza kuongoza Yanga. Ni taasisi kubwa sana. Yanga ni taasisi kubwa sana Tanzania. Simba ni taasisi kubwa sana Tanzania. Katika vilabu vikubwa vyenye watu wengi ni Simba na Yanga. Huu ni ukweli. Sasa kama injinia ameweza kuiongoza Yanga, mimi ni msifu. Kwa sababu Yanga inachukua watu wa dini zote, makabila yote, imani zote na watu wote. Dini ndio ina watu wa dini moja tu, watu waelewe. Kwa hiyo huyu kijana msimpoteze, hiyo ni neema watu wa Kigamboni. Na kuelezeni ukweli, Engineer Hersi kwanza kaenda shule, sio kilaza. Unaposema engineer na maana hesabu imelala. Kwa hiyo ni sio watu wanajipachika mimi doctor, doctor leta vyeti. Huna vyeti, we doctor tu. Leta vyeti. Hatusemi doctor, mimi Mwaipopo nasema wazi, mimi sio doctor. Elimu yangu sijafika kwenye udaktari wala sina degree. Na ningepata degree mngesoma namba, kwa sababu nina uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Kwa hiyo engineer huyu ni degree, ni kijana, ana uwezo. Wana Kigamboni, hiyo ni neema, ni bahati. Na kuelezeni ukweli, msimwache Engineer Hersi, ana uwezo. Sisemi kama mwana Yanga, mimi sio mwana Yanga wala mwana Simba. Na Mungu anajua mimi mpira sio taaluma yangu. Si hujui. Ila mimi niambie Qur'ani na Biblia, Ukristo na Uislamu tutazungumza. Lakini mambo ya mpira brother, mimi siyajui. Lakini kwa Engineer Hersi mimi nasema ni kijana ana uwezo. Kama ameweza kuweza kuiongoza Yanga, sio mtu mjinga. Yanga ni taifa kubwa. Ameitoa sehemu iliyokuwa mpaka kaifikisha hapa leo Yanga inasomeka Yanga. Hapana, huyu kijana tunahitaji watu kama hawa. Tunahitaji watu wenye uwezo kama hawa. Leo Yanga inang'aa. Kwa hiyo wana Yanga, mpeni baraka huyu kijana akagombee. Na huyu agombei kwa njaa. Huu ndio kweli, kwa sababu Yanga ni sehemu ya neema na anakwenda kwenye ubunge kutafuta lengo, kuongoza watu wafikie malengo. Hili naweza kulisema na Mungu anisamee kama nitawakwaza, basi Mwenyezi Mungu akusamee, atusamee sote. Kwa hiyo mimi napenda niishie kwa kipindi hiki hapa. Tumwombee sana injinia akapate ubunge, na hata mimi niko tayari kumfanyia kampeni, hata kama akishinda nitamfanyia kampeni popote, na kampeni zangu ni kumwombea dua. Siwezi kusimama kwenye jukwaa la siasa, mimi sio mwanasiasa. Namwombea dua, lakini nitamuomba kabla hajaenda kwenye ubunge kugombea aje nimpake mafuta haya. Kabla hajaenda kokote injinia, wallahi aje nimpake mafuta haya, hakuna atakayesimama mbele yake. Mimi niwashukuru sana.
Labda shehe, kwa nikuulize swali, kwa tumeona vijana sasa hivi wana.
Bichi. Hata ukiona mwanamke anakuambia kazini, tongoza, tongoza, ukizini tu ile nafsi ndio inakaa Allahu akbar, nimezini. Alafu shetani akaa pembeni kucheka, hehehe, tayari wewe mwenzetu, kisha maliza kazi. Iba, iba, ukiiba, hehe. Kwa hiyo hii lazima uijue. Ndio watu wanasema kisokolo kunyu au husda. Sasa utajuaje kama umeathirika na maradhi ya kishetani, ya kichawi, ya husda, una jini, una shetani? Nisikilize sana. Alama za kujijua una kijicho na alama za kumjua mtu mwenye kijicho au aliyelogwa au ana shetani wa kijini. Alama ya kwanza ni mtu kujikuta ana huzuni za kudumu, huzuni ya kudumu, yani anakuwa na fadhaiko ya kudumu bila kujua sababu ya huzuni hiyo. Yani anakuwa na huzuni, kwa bwana Bala, bwana John, bwana Peter vipi? Ah, sasa sijisikii vizuri. Ah, yani anakuwa mnyonge tu kila wakati. Ni dalili ya kwanza mtu kalogwa, husda.
au ana kijicho kafanyiwa, au ana shetani wa kijini au chawi. Dalili ya pili, kwenda mbio kwa mapigo ya moyo mara kwa mara pasina sababu yoyote. Mapigo ya moyo yanakwenda mbio mara kwa mara bila sababu yoyote. Dalili ya tatu, kupandwa na pumzi, yani kubanwa na pumzi kiasi kwamba kama upo sehemu ambayo hauna uwezo wa kupumua vizuri, yani pumzi ukipumua inatoka kwa shida. Hizi ni dalili za mtu aliyeathiriwa na uchawi. Dalili ya nne, kutokwa baadhi ya sehemu ya mwili, vidonda au chunusi au majipu ndani ya mwili, wakati mwingine ndani ya mapaja yako. Nisikilize kwa makini sana. Sizungumzii maradhi ya kibiolojia. Kwanza, mtu yote anayekuja kwangu ninamuuliza, umekwenda hospitali? Hili ndio jambo la kwanza. Mimi sipo hapa kutisha watu, nipo kueleza watu ili wanufaike na yale tunayoyafanya. Dalili ya tano, kutokwa sana na jasho kwenye paji la uso au mgongo, jasho linalotoka kwa wingi sana mgongoni. Yaani unakuwa na jasho jingi sana mgongoni mpaka unahisi kuna mtu amekumwagia maji. Jasho jingi sana mgongoni, kama unahisi kuna mtu amekumwagia maji. Hizi ni dalili za mtu aliyefanyiwa husda, hasadi au kijicho au roho mbaya au kisokolokwinyo au amelogwa uchawi wa husda. Na bladha hii inaumiza sana. Watoto wengi wanashindwa kufanikiwa maisha. Watu wengi ukifika ofisini unaugua ukiwa nyumbani mzima. Ukienda ofisini unachukiwa ukiwa nyumbani mzima. Migogoro ya familia nyinyi kwa nyinyi, maradhi yasiyotibika. Unakwenda hospitali hautibiwi. Tumia mafuta haya zeti zaituni kutoka Palestina, mji mtukufu. Na Mungu ameyazungumza ndani ya Qur'ani, watini wa zaituni. Na katika Qur'ani surati Nuru amesema ni nuru juu ya nuru. Kwa hiyo haya ni mafuta ya nuru. Uwezo ukatumia kitu alichokitaka Mungu ukabaki bure. Dalili ya sita, kusikia kichefuchefu wakati huna mimba. Mwanaume mzima unasikia kichefuchefu wapi na wapi? Unakuwa unasikia kichefuchefu na wakati mwingine kutapika, hali ya kuwa huna tatizo lolote, lakini unakuwa unasikia kichefuchefu, uwe mwanaume uwe mwanamke. Dalili ya saba, kuishi baridi na ganzi katika vidole vya miguu au vya mikono, unakuwa unasikia vinachoma choma, baridi kali na ganzi kwenye vidole vyako vya mikono au vya miguu, na vinakuwa vinachoma choma. Dalili ya nane, kuishi joto sana mwilini, na wakati mwingine joto linatoweka, unahisi baridi sana pasina kuwa na homa yoyote katika mwili wako. Pasina kuwa na homa yoyote, sikia baridi sana au joto kali sana. Hizi ni dalili za mtu aliyelogwa uchawi wa kijicho au husda au ana shetani. Tunaposema uchawi ni shetani, na kuna uchawi wa miti, huu ni uchawi wa shetani. Dalili ya tisa, unakuwa unasikia jicho kucheza cheza. Unaona, jicho kucheza, uchezaji usiokuwa wa kawaida na wa mara kwa mara. Wanawachuoni wanasema inawezekana ikawa moja ya alama za kijicho, yaani jicho lako linakuwa linacheza, hasa hasa jicho la chini ni baya sana, ujue umefanyiwa ushirikina wa husda, watu wanaharibu maisha yako. Dalili ya 10, ghafla kupata kichomi eneo la titi, eneo la ziwa na maeneo ya mbavu. Kichomi hicho ukienda hospitali hakitibiki. Hii ni dalili nyingine ya mtu aliyelogwa uchawi wa kijicho na husda ambao unaharibu maisha ya watu. Dalili ya 11, kupiga sana miayo unapokuwa sehemu za heri, kama kwa Waislamu vile msikitini, kwa Wakristo kanisani. Ukiwa kwenye darasa unasinzia, Mkristo akiwa kwenye mikutano ya Injili makrusade anasinzia, lakini akitoka mzima, kwa sababu shetani hataki kusikia maneno ya Mungu, anaumia. Anaumia. Dalili ya 12, ukosefu wa usingizi mara kwa mara. Yaani unakuwa ulali usiku, ulali mchana, ulali, unageuka tu, unabimbilikiza kitandani, hulali, shekhe, umeshalogwa. Dalili ya 13, kusinzia unapokuwa sehemu za heri, na unapotoka hapo utadhani hujasinzia hata kidogo. Tulizike na dalili 13 kwa leo ili tuende ngo ya pili. Sasa watu wote wenye matatizo haya, watu wengi sana wameathirika na vijicho na husda. Na uchawi ni kitu kibaya sana.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, au Uislamu ukatuambia, madhambi yote Mwenyezi Mungu anaweza akasamehe, lakini dhambi ya uchawi Mungu hawezi kukusamehe. Uchawi unaharibu maisha ya watu. Sasa umaskini unaletwa na uchawi na ushirikina. Usije ukafikiri, unajua watu wengi wanafikiri mpango wa Mungu, Mungu unamuingiza hapo, Mungu anahusiana nini? Yaani Mungu mpango wake wewe uharibikiwe tu, huo ndio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu katuleta hapa duniani, wallahi, hapa duniani. Na kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kwa karne hii tulionayo vifo vingi vingi sana vinatokana na nini? Na ushirikina. Baada ya vifo vinavyotokana na kadari ya Mungu vinavyofuata na ushirikina na uchawi. Kwa hiyo na Mungu amesema ndani ya Qur'ani, misiba yote inayokufikieni ni matendo ya mikono yenu ninyi wenyewe wanadamu. Ni hapo mambo mengi Mwenyezi Mungu anayajua. Anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala misiba, ina maana matatizo yote tunayaandaa sisi kwa mikono yetu. Una babako mdogo anakuloga, una kaka yako anakuloga, una mjomba binamu anakuloga, jamaa zako wa karibu anakuloga, mtu anachukua nywele, mara akachukua nguo ya ndani. Haya yote ni ushirikina. Usipate shida, njoo upake mafuta haya, mafuta matukufu. Tupo Magomeni Kagera, ukifika pale Petro Welcome tunafungua saa 4 ofisi zetu, tunafunga saa 11 jioni. Kwa hiyo watu wote wa dini zote, kabila zote wanakaribishwa kufika hapa. Sasa niende ngo ya pili. Ingo ya pili ni ngo muhimu sana. Ni ngo muhimu sana, naomba mnisikilize. Huu ni wakati wa uchaguzi. Ni kipindi cha uchaguzi, watu wanaelekea kwenye uchaguzi, kuna wabunge, rais na madiwani. Sisi tunasema kama viongozi wa dini tunatoa maoni yetu. Rais hatuna wasiwasi, Samia Suluhu anatosha. Ni mama ametoa hotuba nzuri jana, mimi nimeipenda, dunia imeshangilia na Watanzania. Atakaye mpinga mpinge kwa hoja. Na rais amesema siasa za kihuni, za ovyo, za matusi hatuhitaji na hatutaki. Yanayowakuta Wakenya kwa kuikataa KANU ndio haya, tukifanya mchezo wa kukataa CCM hapa itatukuta. Simlazimishi mtu kwa CCM. Lakini naongea ukweli, CCM wana uzoefu na siasa. Hivi vyama vingine vina uzoefu wa kutaka pesa, sio siasa. Unajua kuna mtu anataka siasa. Na ndani ya CCM wako wabunge wanataka pesa, sio siasa. Na hawa ndio leo tutawakemea. Walioshindwa kwenye dini, kuna wahubiri wa dini ya Kiislamu. Wahubiri wa dini ya Kiislamu sasa hivi wamejifanya wao wetu wanakwenda CCM kugombea ubunge. Wahubiri hawa ndio walikuwa wanahifadhisha watu zamani CCM mbaya. Leo wameona ubunge wanajisogeza. Wakataeni, muogope kama ugonjwa wa ukoma. Wewe umeshindwa kwenye dini, kwenye siasa utaweza? Si wanafiki tu hao. Aya, kaka yangu Ponda Issa Ponda, yeye alikuwa ni mtu maarufu katika nchi hii kwa ajili ya Mungu. Ponda ni wakwenda kuchukua kadi ya ACT, hata angekuwa CCM ningemkanya. Na kuna mbunge, kuna mhubiri mmoja maarufu sana anajiita Dr. nani, Dr. nani. Mimi naeleza ukweli. Umefeli kwenye dini, siasa utaiweza?
Umefeli kwenye dini, sasa utaiweza.
Siasa utaiweza?
Umefeli kwenye dini, sasa utaiweza.
Dakika ngapi hizo?